WAY TV.
Kwanza kwa jina anaitwa KP Risasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ujue tuwapongeze viongozi wa Yanga kufanya usajili ambao ni wa mashiko. Yanga siku zote siku hizi sio watu wa kupiga piga kelele. Mara nyingi tunawaambia watu, mnapoona mtu anapigwa goli 5, msimuite kwamba hajui mpira, sawa? Msimuite kwamba hajui mpira. Unapoingia kwenye mfumo lazima ukae. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu tumesajili kwa pesa nyingi sana. Alafu kitu kingine, wasio wanatunga tunga tu misemo. Wao wanatuambia sisi mpaka tuseme. Sasa brother, nani anasema kati yetu sina wao?
Ah bwana, haya maneno ni baada ya
Nani anasema? Sasa nawaambia hivi, wao mpaka waseme. Hatujajua walichotaka kusema ni nini, ila tunataka mpaka waseme. Tujue wanachokisema ni nini, hatujui. Sisi tumeonyesha mfano ili watutamkie wanachokisema ni nini. Brother, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, goli 4. Ilitakiwa tuwapige mpaka 5, lakini Mwenyezi Mungu kanusuru lile goli moja wamelichukua wao. Vinginevyo wasingechukua lile goli moja, tulikuwa tunapiga hamsa. Sisi tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tu mvua endelee kunyesha kwa sababu ni rehema zake. Sisi wengine tuamini katika mambo yao. Kwamba wao wamejinasibu mpaka msemaji wao anadiriki kusema kwenye vyombo vya habari kwamba hii mvua ni neema kwa Simba, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anajua anachokifanya yeye. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutia motisha katika vilabu vyetu. Mpira unakuwa kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi anaposimama kidete kwamba anasapoti timu hizi zinapotoka kimataifa, ni tayari anatia motisha kwa vilabu vyetu. Tunazidi kutengeneza mpira kukua. Tuende tusifikirie tu Simba na Yanga. Mimi ni mwana Yanga, lakini naongelea mpira. Tuachane na mambo ya Simba na Yanga kwa sababu hizi ni ligi zetu za ndani. Tuende tutengeneze profile nzuri ya nchi yetu, kwa sababu leo hii timu zote ziko kimataifa. Sawa? Zinapocheza kimataifa, kwanza tunatengeneza taifa.
bwana, mtani wako huyu hapa. Huyu hapa mtani wako njoo. Bwana kwaje kaka?
Fresh kabisa niambie.
Bwana kinyonge sana.
Fresh, sio kinyonge, ni kawaida. Mchezo ndio upo kama hivyo, ndio maana kama ndio hivyo.
Unadhani wanaweza wapi leo watani zenu?
Unajua nikwambie kitu, timu leo walikuwa vizuri, wametushinda, wala haina shida. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya, wamefanya jambo ambalo ni jema, ndio maana wameshinda.
Wanasema umekuja kama unaondoka kama ulivyokuja.
Ni kawaida, ndio maana nakwambia sisi wenyewe sio kwamba tujawahi kuwafunga, na sisi tumewahi kuwafunga, ni kawaida kwa mchezaji. Kwa hiyo kinavyotokea, tuko pamoja.
Washawahi kula tano, washawahi kula tano.
Wamewahi kula 5, wamewahi kula 4, tuko pamoja. Wamewahi kula 6, tuko pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kawaida. Kwa hiyo siwezi nikawalaumu wachezaji wangu wa Simba kwamba wamecheza. Simba wamecheza vizuri, lakini Yanga walikuwa vizuri zaidi, ndio maana wametupata matokeo.
Bwana Ahmed Ally alisema ukifungwa ukae chini ulie, ulaumu nafsi yako kwani umechagua timu yako. Wewe unaweza ukafanya hivyo?
Unajua nikwambie kitu, hiyo ni wasemaji, tuko pamoja. Kila msemaji lazima aseme kitu kama hicho, tuko pamoja. Kila mtu anajitapa kwa nafsi yake, tuko pamoja. Anapojitapa naye Yanga walikuwa anajitapa, sio kwamba alikuwa hajitapi kwamba eti wote sisi tunaenda tunakuja uwanja kwa ajili ya kufungwa. Hapana. Nao walikuja kwa ajili ya kutafuta matokeo, nayo ni timu, sio kwamba labda kwamba ni hiyo.
Bwana, lakini mvua imecheza leo. Mvua imenyesha leo. Shida ilikuwa wapi bwana mnyama? Mvua mambo yenu haya.
Kwa mvua ndio shida gani? Kwani mchezaji sio, hakuna kitu kama hicho.
Alikuwa anasema mvua ya Simba hii.
Mvua inaletwa na Mungu, huwezi kuniambia kwamba mvua mtu anayeleta analeta Simba kivipi sasa? Simba analetaje?
Msemaji alisema lakini.
Hamna, mvua ni kawaida. Mvua imenyesha wote, hakuna mtu ambaye, kwani ulivyokuwa imenyesha mvua Yanga walikuwa hachezi? Sio amecheza? Ndio, kwa hiyo mvua ni kawaida kwa kila mtu.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo utamchagua nani na ni kwa nini?
Mimi kwa naweza nikazungumza kwamba man of the match, yani mpaka huwa sijui nikwambiaje. Mimi kuangalia mpira huwa sijaangalia. Kwa mtu ambaye amecheza Nzengeli amecheza vizuri.
Bwana, mwingine mnyama huyu hapa inakuwaje?
Naweza
Safi, kwema, salama kabisa.
Salama. Anasema mnaondoka kama vile mmeloana na mvua.
Kawaida ndo mchezo. Ndo mchezo.
Kawaida tena.
Ndio.
Lakini kabla unadhani watani zako walikuwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo, wamekuzidi wapi?
Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Wametuzidi sana kiungo. Pacome Zouzoua ametuzidi sana, Maxi Nzengeli na Aziz Ki wametuzidi, wametumeza katikati.
Unaiona Yanga hii ukienda kubato nayo kwenye ubingwa bado?
Na kazi ya kufanya.
Una kazi?
Na kazi kubwa ya kufanya kwa sasa hivi.
Kiaje mnyama?
Wako vizuri Yanga. Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri Yanga.
Lakini mgeni rasmi wa leo alikuwa ni Kibu Denis Prosper Mkandaji. Vipi mmemwangusha bwana?
Hapana, amecheza vizuri, amescore, lakini amepata majeraha, ametoka nje. Amepata majeraha, ametoka nje. Huwezi kulazimisha. Game ikikataa imekataa. Hilo amecheza vizuri, tunashukuru, ndo mpira. Nayo ndo matokeo.
WAY TV, sisi ni njia.